Na kuna kisa kimetokea baina ya Ibn Khuzayma, walikuwa ni marafiki wanapendana. Ibn Khuzayma ni mtu wa sunna na Imamu Tabari ni mtu wa sunna. Jamaat ar-rihla baina Ibn Jarir wa Ibn Khuzayma wa Muhammad bin Nasri al-Marwazi wa Muhammad bin Haruna ar-Ruyani bi Misr. Hichi kisa kitegee masikio kisikie, ni kitamu sana, cha maajabu sana. Uone jinsi watu wanapenda elimu. Wamesafiri kwenda kutafuta elimu. Ibn Jarir ambaye tuko naye leo na Ibn Khuzayma ambaye ni katika watu wa sunna kweli, na Muhammad bin Nasr na Muhammad bin Harun wanasafiri waenda Misri kutafuta elimu. Kuna wenzetu anasafiri Misri kutafuta elimu, mtu anasafiri anaenda Saudia kutafuta elimu, mtu anaenda Kuwait kutafuta elimu, mtu unaenda unasafiri safari kabisa hasa kwa shehe fulani kwenda kuishi naye kutafuta elimu. Utaweza wewe? Wamesafiri lakini wako ugenini, hali ya uchumi ikawakatalia, njaa, hawawezi kwenda kuomba msikitini. Kwa nini? Wanazingatia kauli ya Allah kwenye Qur'an, lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Allah anasifia muhajirin, ni mafakiri kweli wa kutupa, wana njaa kweli, hawana uwezo hata wa kufunga safari, hawana uwezo hata wa kutaharaka duniani. Ukimuona hivi wewe mjinga unadhani ni tajiri mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutosheka, taafuf, wametosheka, yani hali yake inamtosha. La yasaluna an-nasa ilhafa, walikuwa hainui mkono wao kuomba sadaka, walikuwa hainui mikono wao kuomba kumuomba binadamu. Na hivi ndio mashekhe wakubwa wamechukua hii hatua. Walikuwa waombi. Mpaka mimi mtu mmoja ambaye ni mkweli ananihadithia, ananiambia nimeenda kwenye darasa la Sheikh Saleh Mughamisi hafidhahullah, yupo Saudia kwa leo, hajafa, angali si mkubwa sana, nadhani yuko kwenye 40 au 50, anajulikana sana. Naam, yuko na baadhi ya dosari dosari, lakini ulama wamezikosoa. Anaambia alifika pale kwa Sheikh Saleh Mughamisi kwenye muhadhara wake, akatoa muhadhara mzuri sana. Tajiri mmoja akamwambia nipe namba ya akaunti yako nikutumie pesa. Sheikh Mughamisi akakasirika sana, unalipa muhadhara wangu? Hao ni ulama Sheikh, sikia pia walifikia. Sasa na hao wanne waliposafiri, njaa ikawakoromea, wakashindwa kwenda kuomba. Leo utakutana watu wanaingia kwa msikiti, maana tusaidieni, tuko kwenye dawa, tuko kwenye kazi ya Allah, tusaidieni. Wenyewe wako kwenye dawa, kazi ya Allah, wakakataa kuomba. Mpaka Imamu Al-Dhahabi anakuambia wamefikia hatua ya njaa, wa adarra bihimul juu, njaa ikaanza kuwadhuru. Wakafikia hatua hapa penye njaa imetufikisha tunakufa. Wakawa wamekusanyika kwenye nyumba, fattafaqa ra'yuhum, wakawa wamekubaliana ala an yastahamu wa yadribu alqur'a, wapige kura. Nisikilieni chikisa, wapige kura ya nini? Kura mtu ambaye itamwangukia ndio ataenda kuomba. Yani ilikuwa istakara kwamba kuomba ni jambo halifai kwao, hiyo imekuwa imezingatiwa. Wapige kura, mmoja katika wanne, kura itamwangukia yeye ndio ataenda kuomba. Walipopiga kura ikamwangukia Ibn Khuzayma. Ibn Khuzayma yule alimu sunni as-salafi, alimu mzito wa kisalafi wa kisunna, tumechukua tarikhi yake, ingia kwenye elimu ya manufaa utampata. Alikuwa ni maajabu sana shekhe huyo alim. Ikamwangukia, wewe ndio utaenda kuomba, tumekubaliana, usikatai. Mkishakubaliana kura inabidi ukubali. La, Ibn Khuzayma akamwambia amhiluni hata usalli salata al-khiyara, salata al-khira. Akaambia la, niacheni basi nisali sala istikhara. Watu kwa kusema mmeona sala istikhara sio mpaka unataka kwenda kuoa, unataka kuolewa. Sala istikhara inakuja hata ukitaka kutoka nyumbani, leo nitoke nisitoke. Sala istikhara. Leo nipike chakula gani? Sala istikhara. Mtume alikuwa anafundisha maswahaba sala istikhara kama kisa anafundisha Qur'an. Aliposali sala istikhara pale pale wakasikia mlango anapisha hodi.
Kuja kufungua mlango akutana na kijumbe wa kiongozi wa Masri, akawaletea pesa, akamwambia hizi pesa nimetumwa na kiongozi nimpe Muhammad bin Nasr. Akampa dinar 50, hela nyingi nzuri kweli. Na Ibn Jarir akampa dinar 50 na Ar-Rawayani na Ibn Khuzayma. Kisha akamwambia amiri amelala jana usiku akaota. Kwenye usingizi wake akaona kwamba kuna mashehe wanne, washehe watukufu wana njaa, akawa ametuma hii zawadi. Watukufu wa Islam, mmeona sasa, mmeona kwamba ndoto zinakuwa za ukweli, mmeona uchamungu. Allah anampa mtu ilhamu kwa uchamungu wako, anajua kama huyu mtu ni muhitaji. Usingoje kuomba, unatafutwa. Tuache kuinua mikono sana, illa inda dharura, isipokuwa dharura ikiwa ni nzito sana. Watukufu wa Islam, Ibn Jarir ameandika vitabu vingi muhimu. Mimi nisoma kitabu chake kimoja cha tarikh Tabari. Allahu akbar, ajib. Kazungumzia kuanzia wakati Allah.